Tumerejea hapa kuendelea kuziangaza taarifa za kimichezo na sasa tugeukie kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao mapema sana leo hii wametoa taarifa ya ukaribisho wa mchezaji Israel Patrick Mwenda kuweza kukitumikia kikosi hicho. Bahati Yanga wanamtangaza Israel Mwenda na wanamkaribisha Jangwani. Kwa namna ambavyo sasa hivi uhitaji wa Yanga, kikosi cha Yanga, ubora wa Yanga, kwa Mwenda ni sehemu sahihi?
Itakuwa ni mapema sana kusema Mwenda ni sehemu sahihi au sio sehemu sahihi, kwa sababu Yanga wanafanya hivyo safari hii ili kuweza kuimarisha safu nzima ya ulinzi. Imeonekana safu nzima ya ulinzi wanapata injury ya mara kwa mara, kina Shadrack Kiboka, umeona. Kwa hiyo naona kabisa kwamba msimu huu Yanga siwezi nikasema kwamba Mwenda sio sahihi au sio sahihi, kwa sababu huwezi kujua kwamba je, ni pendekezo la mwalimu ambao mwalimu mpya wa sasa ni Said Ramovic au sio pendekezo, au labda viongozi wamemchukua Patrick Israel Mwenda. Na wasifu wa Israel Mwenda ni kwamba ni beki wa kulia, anahudumu sana kwenye beki wa kulia, lakini sifa ya Mwenda hata upande wa kushoto anacheza, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kukimbia, ana kasi kubwa sana, anaweza kuifanya timu kuipandisha mbele na kuanzisha mashambulizi. Pia ni beki ambaye ni mtaalamu sana wa kupiga mipira iliyokufa. Kwa hiyo nadhani kwa Israel Mwenda anakwenda kuungana na Kwasi pamoja na huyu beki wa kulia, kidogo limenitoka jina, lakini ukiangalia kwa kiujumla sasa nadhani uongozi wa Yanga wanakwenda kuimarisha safu nzima ya ulinzi, kwamba kwa sababu hiyo safu nzima ni majeruhi ya mara kwa mara ambao wanapata safu nzima ya ulinzi wa Yanga.
Don Carlo, usajili wa Mwenda Dar es Salaam Young Africans utakuwa una chachu kiasi gani?
Yeah, of course kwa Isla mimi binafsi naona kama ni kwenda kuimarisha zaidi upande wa kushoto. Kwa sababu upande wa kulia nadhani kwa Young Africans hauna shida sana, kwa sababu Dickson Job wakati mwingine anaweza kucheza upande ule na amekuwa akicheza vizuri, lakini Kibwana yupo pale, lakini Yao Kouassi pia yupo pale. Kwa hiyo kuna almost wachezaji watatu ambao wanaweza wakacheza kwenye upande wa kulia wa Young Africans, lakini upande wa kushoto alikuwa ni Chadrack Boka pekee, lakini akisaidiwa na Kibabage. Sasa Shedrack inatajwa kwamba anaweza kosekana kwa muda mrefu. Sasa nadhani haya maboresho unaona ya Israel Patrick Mwenda definitely anakwenda kutibu upande wa kushoto. Upande wa kulia sidhani kama atakuwa anakwenda kucheza, kwenda kuanza, kwa sababu unaikumbuka ile AFCON ambayo ya vijana under 17 iliyofanyika Gabon, Blantyre. Kikosi cha Mwalimu Bakari Shime ilikuwa ina nyota wengi hao ambao wako kwenye sasa hivi wamepata hizi platform ya kucheza Premier League so far. Israel Mwenda alikuwa ni mmoja ya watu ambao walitengeneza hiyo timu, akiwepo yeye, lakini akiwepo Kibwana upande wa kulia, lakini kushoto Kibabage ambao wako na yeye yuko Young Africans, lakini kuna Dickson Job ambaye pia alikuwa kama beki wa kati na alikuwa anatengeneza uti wa mgongo wa hiyo timu. Sasa ni kama vile Young Africans wanachoanza kukitengeneza sasa hivi ni kama kutafuta hiyo cream labda ya wachezaji wa ambao walicheza pamoja kwa muda fulani ambao ilikuwa ni under 17 2017. All the way wanataka kuileta kwenye kikosi, kwa sababu kina Isla, Amini Kibabage na Kibwana pamoja na Jobu hao wamecheza pamoja, lakini pia kuna taarifa inasema kwamba Young Africans wanatarajia kumtangaza Kevin Nashon Naftali ambaye alikuwa ni holding midfielder wa kikosi hicho cha under 17 ya taifa ya Serengeti Boys. Sasa utapata hiyo picha kwamba ni kama vile wanatafuta wachezaji ambao waliwahi kufanya vizuri kipindi fulani kwa pamoja, wanataka kuwarudisha wacheze kwa pamoja, kwa sababu alikuwa ni Kibwana na Jobu, lakini baadaye akaongezeka Kibabage, na ni kwa sababu hao wote wametoka Moro Kids kwa pamoja, lakini at the end of the day walicheza wote Mtibwa. Na sasa leo hii anaongezeka Isla. Isla naye anakuja na Kevin Nashon Naftali. Ni kutibu eneo la kushoto, sio kulia, kwa sababu kulia kuna wachezaji almost watatu ambao wanaweza kuwakupa hiyo nafasi na wakacheza.
Kwa hiyo yeye Israel, kwa sababu pia alikuwa apate nafasi Singida Black Stars kwa sababu ya mambo yake, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye alikuwa ni wa Simba, lakini baadaye alikuja kuwa na masakata sakata yakawa eleweki, mwisho wa siku imetokea kutokea yeye akawa ameondoka pale Simba na kujiunga na Singida Black Stars. Still alipofika Singida Black Stars alikutana na opposition sana kwenye pande zote anazocheza. Ni mzuri akicheza kulia, lakini kulia pia kuna Ande Kofi, nyota kutoka Ivory Coast na ametoka ASEC Mimosas. Lakini upande wa kushoto kuna Imoro Ibrahim, nyota wa zamani wa Al Hilal, ni Mghana huyu. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri kuliko Israel, kwa maana hata experience ya pamoja ya michuano mikubwa. Regardless kwenye ligi Andre pamoja na Imoro Ibrahim hawa ndio msimu wao wa kwanza, lakini kwa Israel at least ana faida ya kucheza cheza kwenye Premier kwa misimu miwili mitatu minne tangu ametoka Alliance ile ilikuwa imepanda daraja. Sasa yeye baada ya kukosa nafasi ni kwa sababu pia alikuwa hatrain na wenzie at par, ndio maana ikafikia ni ngumu, kwake ikawa ni ngumu yeye kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Patrick Aussems tayari alikuwa ashatengeneza timu yake fulani ambayo aliiamini na mwisho wa siku ikawa inacheza back to back. Sasa ikabakia yeye kuja kumshawishi mwalimu aingie kwenye kikosi. Bahati mbaya mwalimu kaondoka, sasa hivi anabakia tena kwenye mazingira ambayo sasa anatakiwa atafute nafasi ya kucheza. Of which ni kitu ambacho inawezekana mkopo wa miezi 6 ndio inatajwa pamoja na Nation wanajiunga na Young Africans kwa mkopo wa miezi 6. Kwa nini? Ni kwa sababu wao wamekosa nafasi kwenye kikosi cha Singida Black Stars, ndio maana wanakuja huku, na ndio maana ukiangalia hata mikataba yao ni miezi 6. Kwa hiyo miezi 6 ni wako kwenye kutizamwa zaidi. Hicho ni kitu ambacho mimi naweza kukisema. Kwa hiyo Israel kama ni kwenda kusaidia, basi atakwenda kusaidia zaidi upande wa kushoto na sio upande wa kulia, kwa sababu upande wa kulia una wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kucheza hiyo upande na kumekuwa hakuna shida sana compare kwenye upande ambao kushoto umeonekana una matatizo mengi, na ndio maana anatajwa yeye na amesajiliwa yeye kwa ajili ya kwenda kumsaidia Kibabage. Lakini muda huo wa kibaibai time Chadrack Boka Isaka labda atarudi mapema ili aendelee kuchallengeana, au otherwise kuna possibility pia yeye pia kuondoka, kwa maana Shadrack kuachwa, kwa sababu mchezaji akiwa na majeraha hawezi kuisaidia timu automatically. Tayari vilabu hivi huwaga havina ile kumsubiria mtu, akimsubiri mtu kwa muda mrefu labda wao wana uhakika na kile ambacho anacho, lakini kwa issue ya majeraha of course ni mara nyingi imekuwa ikiondoa wachezaji wengi, especially wale wazuri ambao mara nyingi wamekuja hapo wakitarajiwa kuja kutibu kiu ya watu wengi, lakini bahati mbaya issue ya majeraha imewaingia hapo kati.